Huko mjini Nanyuki wameandamana kwa kile wanachokitaja kuwa kuharibiwa biashara na wawakilishi ama wamiliki wa magari ya Probox na Sienta. Wanamlaumu mwakilishi wa kike wa kaunti ya Laikipia Catherine Waruguru wakidai anawatetea wenye magari hayo yaliyopigwa marufuku kubeba abiria.
Kituo kikuu cha magari mjini Nanyuki kimefungwa kwa muda kufuatia maandamano ya wahudumu wa matatu. Wahudumu hao wanapinga waendeshaji na wafanyabiashara wa magari madogo aina ya Sienta na Probox wanaobeba abiria kinyume na sheria.
Hizi gari zimetusumbua sana. Ukienda kwa kioo ya hii gari, uangalie zile barua ambayo hii gari iko nazo. Utaangalia hii gari iko na insurance. Insurance yake haiwezi kulinganishwa na insurance ya Sienta. Hii gari inalipa kanjo ya Nakuru, inalipa kanjo ya Nanyuki. Alafu ukifika hapa Nairobi inalipa.
Hawana kitu hata moja ya barabara.
Wanatoka kwa nduthi wanaingia.
Hiyo gari hata speed governor haina,
Inakubebea kukubebea.
inakubebea kila mahali.
Abiria watalazimika kukita kambi kwa saa nyingi, kwani madereva wa matatu wameyaegesha magari yao pembeni na kususia kusafiri. Madereva hao wanalaumu mwakilishi wa kike wa kaunti ya Laikipia Catherine Waruguru kwa kushirikiana na wenye magari madogo yaliyopigwa marufuku kufanya biashara ya uchukuzi wa umma kote nchini.
Country rep wetu anakuja anasema Sienta siasa kubeba, na anasema ni lazima. Wanafanya mkutano, anatusi OCS, anatusi matraffic wote. Sasa tunasema Sienta hasitabeba Nanyuki, hata kama tutaenda wiki mzima.
Wasafiri waliokuwa wakitumia barabara kuu ya Nyeri kuelekea Nanyuki wamelazimika kukaa kwenye barabara wasijue la kufanya.
Niko na mtoto mwingine pia nilikuwa naenda kuchukua Nairobi, amefunga shule, ako stranded, ameshafika Nairobi town, ako stranded. Nilikuwa niende nimchukue ndio nimrudishe huku Nanyuki.
Wahudumu hao wanaitaka serikali kuchukua hatua za dharura na kuleta suluhu ya haraka ili kurejesha hali ya kawaida mjini Nanyuki. Sombo Peter, Runinga ya Citizen.